Utakatifu, madhabahu ya Kamulu, na mumekaribishwa sana,
Kamulu Altar, and you are welcome to fellowship with us today.
na mmekaribishwa kushiriki pamoja nasi leo.
The book of Galatians chapter 3 verse 3, the Bible says,
Kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari wa 3 Biblia inasema,
"Are you so foolish after beginning by means of the Spirit? Are you now trying to finish by means of the flesh?"
je, ninyi ni wajinga kiasi hicho baada ya kuanza kwa roho? Je, sasa mwataka kumalizia katika mwili?
Remember, it's a question.
Kumbuka ni swali.
Verse 4, have you experienced so much in vain? If really was it was in vain.
Mstari wa 4, je, mulipata mateso kiasi hicho bure? Ni kama kweli yalikuwa bure?
Have you experienced, sorry. So again I ask, does God give you his Spirit and work miracles among you by the works of the law, or by your believing what you have heard?
Je, Mungu huwapa roho wake na kufanya miujiza katikati yenu kwa sababu mnatii sheria au kwa sababu mnaamini kile mlichosikia?
Very key again, I repeat verse 5.
Nyeti kabisa. Ninaanza tena mstari wa 5.
Pastor Okello, can you give the visitors those books and pens if they don't have? Verse 5, I read again.
Mstari wa 5 ninasoma tena.
So I ask, just go with me. So I ask,
Je, ninauliza,
does God give you his Spirit and work miracles among you by the works of the law, or by your believing of what you heard?
je, Mungu huwapa roho wake na kufanya miujiza katikati yenu kwa sababu mnatii sheria au kwa sababu mnaamini kile mlichosikia?
So also Abraham believed God, and it was credited to him as righteousness.
Kama vile Abrahamu alivyomwamini Mungu ikahesabiwa kwake kuwa haki.
Understand then that those who have faith are children of Abraham.
Fahamuni basi kwamba wale walio na imani au ndio watoto wa Abrahamu.
Verse 8, Scripture foresaw that God would justify the Gentile by faith and announced the gospel in advance to Abraham. All nations will be blessed through you. So those who rely on faith are blessed, along with Abraham, the man of faith.
Mstari wa 8, maandiko yakatabiri kwamba Mungu angewahesabia haki watu wa mataifa kwa imani. Alitangulia kumtangazia Abrahamu Injili akisema kwamba kwa kupitia kwako mataifa yote yatabarikiwa. Kwa sababu hii wale wote wanaoamini wanabarikiwa pamoja na Abrahamu mtu wa imani.
So we want to change. Is this stable? Are you sure? Okay, just 1 minute. Let us change.
Wacha tubadilishe.
Let us clap to the Lord Jesus.
Wacha tumpigie Bwana Yesu makofi.